Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Matokeo ya tafiti zilizofanywa na kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto WILAC zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 40 ya wanawake nchini Tanzania wamefanyiwa ukatili, sababu kubwa ikiwa ni kukosekana kwa elimu ya familia na migogoro inayotokea katika ndoa. WILAC imetoa takwimu hizo mapema leo wakati wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kwa leo WILAC iliamua kuelimisha wananchi katika soko la Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tubadilike, tuachane na vitendo vya ukatili, tuache mila na desturi ambazo zinaendekeza ukatili, tuache kuwaona wanawake kwamba ni watu ambao ni duni, lakini vile vile hata kwa wanawake tuache kubaguana, tuonekane kwamba wanawake na wanaume tuko sawa, tuna haki sawa mbele ya sheria, tuna haki sawa kama binadamu, na hivyo kila mtu anastahili kuthaminiwa, kuheshimiwa na kutambuliwa utu wake.
Wakati huo huo, Watanzania wengi bado wanakabiliwa na matatizo ya kupata msaada wa kisheria kutokana na kipato kidogo cha kuwalipa mawakili pale wanapohitaji msaada huo, ambapo wengi wa Watanzania hao ni wale wenye kesi za madai.
Sisi lengo letu la kutoa msaada wa sheria bure ni kuwasaidia wale watu wa kipato cha chini wasiojiweza, wasioweza kwa mfano kuhaya mawakili kwa hela zao wenyewe ambao hawana uwezo. Kwa tunawasaidia bure bila kulipa kitu chochote.
Tuendelee na Kurasa. Aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kupitia chama tawala CCM, Bi Hawa Ng'umbi ameiomba mahakama ya rufaa kufuta kesi aliyoifungua dhidi ya mbunge wa jimbo hilo Bwana John Mnyika. Katika kesi ya msingi, Bi Ng'umbi alikuwa anapinga uamuzi wa mahakama kuu uliompa ushindi Bwana Mnyika katika kesi ya kupinga matokeo yaliyompa ushindi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Kwa mantiki hiyo sasa Bi Ng'umbi amekubaliana na Mnyika kumaliza mgogoro wao nje ya utaratibu wa mahakama, ambapo mshtakiwa hatalazimika kulipa gharama za kesi kama taratibu na sheria zinavyosema.
Mahakama ya Rufaa imekubali maombi ya kuondolewa kwa ile rufaa mahakamani. Siku chache zilizopita wakili wangu alipigiwa simu na wakili wa mlalamikaji kwamba wanaomba waondoe kesi mahakamani na kwamba tuwasamehe gharama za kesi katika hatua ya mahakama ya rufaa. Sasa jambo hili likahitaji tafakari, na leo asubuhi wakili wangu akanijulisha kwamba amekamilisha mazungumzo na wakili wa upande wa pili na nyaraka zimekwisha wasilishwa mahakamani, na hatimaye mahakama sasa ikaamua kukubali lile ombi la kuondolewa kwa hiyo rufaa bila ya gharama kwa katika hatua ya mahakama ya rufaa. Na mimi binafsi nilikubali kusamehe gharama kwenye mahakama ya rufaa.
Chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kimeeleza kuwa hakuna nia yeyote ya kupandisha nauli kwa mabasi yaendayo mikoani. TABOA imeeleza kuwa habari zilizotolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari leo zilimnukuu vibaya mmoja wa watendaji wake, lakini ukweli ni kwamba TABOA itahakikisha kuwa nauli haipandi bila makubaliano na vyombo husika.
Swala la mgomo halipo, hakuna kitu kama hicho, na wala swala la nauli kupanda pia hilo halipo. Swala la nauli ni tumekaa na wenzetu wa SUMATRA kama wiki mbili zilizopita, tukajaribu kutoa maombi yetu kwamba nauli zipande, lakini SUMATRA kwa kweli wamechukua yale maombi yetu na wanafanyia kazi, na mwisho wa kukusanya maoni walisema ni Desemba 5.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.